Katika PM Sports News hii leo, klabu ya Simba yatangaza itamwaga Jonas Mkude kwa heshima katika tamasha la Simba Day la mwaka huu. Kocha wa timu za vijana za Azam FC alipania kombe la ligi ya vijana ambalo linaendelea hivi sasa kule Chamazi. Na kimataifa, zaidi ya shilingi bilioni 200 za Man City zakataliwa na klabu ya West Ham juu ya kumnasa kiungo wake Declan Rice. Mtazamaji wa PMTV, karibu katika PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Kama ilivyo ada, tunakwenda kujuzana na kupashana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo kutoka katika nyanja za michezo hapa nyumbani pamoja na anga la kimataifa. Tuanze na taarifa yetu ya kwanza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yenyewe klabu hiyo imesema kwamba itaistaafisha jezi namba 20 iliyokuwa ikivaliwa na kiungo wake Jonas Mkude ambaye amemaliza mkataba na timu hiyo hivi karibuni. Taarifa pia kupitia afisa habari wa timu hiyo Ahmed Ali imesema kwamba jezi hiyo haitatumika tena hadi pale atakapopatikana mrithi kijana ambaye atatokea katika timu za vijana za Simba ambaye atacheza vizuri na kuonyesha kiwango ambacho Mkude alikuwa amekionyesha katika zaidi ya miaka 13 katika klabu hiyo, na ndipo jezi hiyo namba 20 itaweza kuvaliwa tena. Aidha, kwa upande mwingine, timu hiyo imemwandalia Jonas Mkude gwaride la heshima katika siku ya Simba Day ambayo kama kawaida huwa inafanyika tarehe 8 ya mwezi wa 8. Taarifa zaidi na Ahmed Ali akifafanua taarifa hiyo juu ya Mkude ambapo ilisemekana kwamba amepewa ile thank you ya kimya kimya. Hebu tupate taarifa zaidi.
Jezi namba 20 ya Jonas Mkude rasmi tunaistaafisha, haitotumika. Jezi hii tutaiweka pending mpaka pale Simba tutakapopata kijana mwingine hodari kutoka timu za vijana akapanda senior team akiwa na ubora wa hali ya juu, tutamkabidhi jezi namba 20. Lakini jingine ambalo tunakwenda kulifanya kuhusiana na Jonas Mkude, tunakwenda kuandaa sherehe maalum ndani ya Simba Day. Kutakuwa na sherehe maalum kwa ajili ya kumwaga Jonas Mkude. Nini tutafanya? Mashabiki wote watasimama uwanjani siku hiyo na kumfanyia gwaride Jonas Mkude, tukimpigia makofi na saluti, tukimuimba Jonas Mkude ni shujaa wetu.
Jonas Mkude amechezea Simba kwa takriban miaka 13 tangu akitokea katika timu za vijana, ambapo aliweza kupandishwa na kuja katika timu ya wakubwa kipindi kile cha kina Saidi Ndemla na wachezaji wengine wengi wakina Abdalla Seseme, wachezaji wengi sana wa vijana ambao walitokea katika kikosi hicho ambacho Mkude naye alikuwamo. Tuende katika taarifa nyingine ambapo katika ligi ya vijana kocha wa timu ya vijana ya Azam FC Mohamed Badru amesema kwamba msimu huu wamejipanga kufanya vyema na kuchukua ubingwa huo ambao waliuasisi miaka 9 iliyopita, kwa sababu kikosi chake amekijenga vizuri na hana cha kusubiri zaidi ya kupata matokeo uwanjani. Mpaka hivi sasa Azam FC wakimaliza katika kinara wa kundi D na wameingia katika hatua ya robo finali. Tumsikie kocha akizungumzia mipango zaidi wakati akiongea na PMTV.
Ni kuwapa anachokitaka Azam FC. Azam FC sasa hivi ni miaka 9 hawajachukua Uhai. So ni muda mwingi na wao hawadeserve kuwa wasipate kwa muda miaka 9, sababu Azam FC wana kila kitu. Hii unachokiona hapa nafikiria Tanzania hakuna. So kwa nini wa Azam FC walio create Uhai Cup alafu miaka 9 hawajapata Uhai Cup? So nafikiria na dhima na kazi kubwa ya kuhakikisha tunapata ile kombe la Uhai TFF Under 20 Premier League. Nafikiria tukifanikisha itakuwa nimewapa Azam FC wanachokihitaji kwa msimu huu.
Inakupa pressure kiasi gani hii?
Sina pressure kwa sababu nimepata nafasi ya muda mrefu, miezi 8 mimi naandaa timu. So sasa hivi mimi sifundishi timu, sasa hivi nasimamia timu.
Timu zilizofuzu katika robo finali mpaka hivi sasa ni Mtibwa Sugar, Mbeya City, Dodoma Jiji, Azam FC, Kagera Sugar, Tanzania Prisons, Geita Gold pamoja na Coastal Union kutoka kule katika jiji la Tanga. Simba na Yanga wamemaliza nafasi za chini katika makundi yao, kwa hiyo wote hawajaingia katika hatua ya robo finali. Tuende katika taarifa za kimataifa ambapo klabu ya West Ham United wamekataa dau la paundi milioni 90 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 200 za Tanzania kutoka kwa Manchester City ambao msimu huu wameweza kuchukua mataji matatu ama wanaweza kaita treble kwa ajili ya kumnunua nahodha wake Declan Rice, ambapo ofa ya City Ilifikiriwa kujumuisha malipo ya awali ya paundi milioni 80, lakini ni pungufu ya paundi milioni 100 ambazo wagonga nyundo hao wa kule London walikuwa wakizihitaji, ambapo wakati huo huo klabu hiyo ya Manchester City wanafanya kazi ya kumsajili Josko Gvardiol kutoka katika klabu ya RB Leipzig ya kule nchini Ujerumani, lakini klabu hiyo ya Ujerumani inataka angalau euro milioni 100 ambazo ni sawa na paundi milioni 85, zaidi ya shilingi bilioni 100 za Kitanzania ili kuweza kumnunua beki huyo raia wa Croatia. Ni kipindi cha usajili na pesa nyingi zinakuwa zikitoka. Pep Guardiola pamoja na ubingwa aliopata wa mataji ya Uingereza na ligi ya mabingwa Ulaya, lakini bado anahitaji kuimarisha kikosi chake. Tuende katika taarifa nyingine ambapo mashabiki katika michezo ya Olimpiki ya katika jiji la Paris majira yajayo ya kiangazi hawataweza kununua pombe ndani ya viwanja baada ya waandalizi kuamua kwamba kutoomba msamaha wa sheria ya Evans Law, ambapo wageni katika VIP katika maeneo ya ukarimu watahudumiwa na vinywaji vya pombe. Lakini sheria za Ufaransa inapiga marufuku uuzaji wa pombe katika viwanja vya michezo kwa umma, lakini inaruhusu misamaha ya idadi ndogo ya matukio kwa mwaka kama hayo ya watu kutumia vilevi. Walakini inasema kwamba msemaji wa Reuters alizungumza kwamba mabadiliko ya sheria yangehitajika kushughulikia ukubwa wa tukio hilo la mwaka ujao la Paris 2024 katika masuala ya michezo ya Olympic. Sasa hii inanikumbusha kule Qatar, mashindano kombe ya dunia yaliyopita watu walizuiwa masuala ya kunywa maji haya yenye rangi ya mende ama vile vinywaji vikali. Sasa kwa Paris inashangaza kidogo, Warabuni tunajua, lakini kwa Ufaransa inakuwaje? Nafikiri waandaaji wa Olympic itabidi wafanye juu chini ili swala liweze kuangaliwa kuweza kuleta burudani kwa kila mtu. Tuende katika taarifa nyingine ambapo Victor Wembanyama ameamua kutocheza katika kombe la dunia la mpira wa kikapu linaloandaliwa na FIBA kwa timu ya taifa ya Ufaransa, ambapo kwa mujibu wa hesabu za Wembanyama ambaye atacheza mechi kama 170 hivi ndani ya miaka miwili, hii ikiwa ni pamoja na msimu wake wa kwanza katika timu yake ya San Antonio Spurs katika ligi ya NBA na michezo ya Olympic ya majira ya joto huko Paris mnamo 2024, kitu ambacho kinamfanya afikirie kutocheza michuano hiyo ya dunia ya FIBA ili kuweza kupumzisha mwili wake. Na ukimwangalia urefu wake ni wa mita 2.24, tayari unamfanya awe katika hatari ya kuweza kupata majeraha. Kama unavyoweza kuona katika picha zetu hapo, ni mrefu sana, kwa hiyo anahitaji kupumzika katika michezo hii ya dunia ya mpira wa kikapu ili aweze kujiandaa na michuano ya Olympic mwakani. Ambapo taarifa ya mwisho kule nchini Uingereza, ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kijinsia, matabaka na upendeleo umeenea katika cricket ya Uingereza na nchi ya Wales kulingana na ripoti huru iliyosubiriwa kwa muda mrefu ikitoka, ambapo tume huru ya usawa katika cricket ICEC imewasilisha matokeo yake kutoka kwa uchunguzi ama kutokana na uchunguzi wa miaka miwili, ambapo ICEC imetoa mapendekezo 44 ikiwa ni pamoja na kwamba bodi ya cricket ya Uingereza na nchi ya Wales iombe msamaha kwa umma bila kibali kwa makosa yake ambayo yameonekana kuna ujinsia na matabaka katika timu zake za mchezo wa cricket kwa hizo nchi. Na masuala kama haya ya kijinsia, matabaka, ubaguzi wa rangi, mataifa mengi ya Ulaya sasa hivi yanakuwa yakipiga vita katika vikosi ama katika mashabiki kuweza kuwabagua wachezaji. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Tunaweza kushuhudia baadhi ya nchi timu zake za taifa zikiwa na wachezaji wa jinsia wakiwa na rangi tofauti tofauti na miaka ya nyuma. Lakini hili la Wales pamoja na Uingereza ni jambo zuri sana kama wameliona katika matabaka pamoja na upendeleo. Mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News, hatuna la ziada, tumemaliza katika taarifa zetu ambazo tumeweza kupa kutoka katika maeneo mbalimbali ya kimichezo. Lakini kama kawaida, twende tukaangalie video yetu ya hii leo. Ukipewa penati kama huyu, kakosa penati kama hizo zote, tatizo ni la nani? La mpigaji ama kuwa makini? Hebu angalia kwa wewe ambaye unafahamu upigaji wa penati.
Kwa mtu mwingine unaweza ukafukuzwa katika ule mtaa ambao unakaa, kwa sababu kuna hizi mechi kama za ndondo, tunakupa penati ya mwisho, unapiga hapa na hapa unakosa, tutafanya vipi? Tunachanga hela zetu, tunatoa mifukoni kuipeleka timu katika fainali ama katika kombe, then wewe unakwenda kupiga penati namna hii, au si upigaji penati. Mtazamaji pia unaweza kufuatilia vipindi vyetu vya michezo pamoja na burudani katika mitandao yetu ya kijamii TikTok, Twitter pamoja na Instagram, PMTV TZ, Facebook pia hivyo hivyo. Lakini pia kama mara yako ya kwanza umetembelea PMTV Tanzania hapa katika channel yetu, unatazama vipindi vyetu, usiondoke bila kusubscribe kwa sababu tutapokuwa tuna upload vipindi vyetu unakuwa wa kwanza kuweza kuviona. Nikutakie time njema mpaka wakati mwingine. Mwana michezo wako naitwa Juma Idi, kwa heri.